Hii ni Zulia Jekundu ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika na mimi wako Harrison Kamau. Karibu kwa stori za uhakika kuhusiana na filamu, spoti, mziki na mengine mengi ya burudani kutoka kote ulimwenguni. Nachokuomba, kaa nami tusafiri pamoja.
From 6 years old, all I wanted was to be famous.
Kama uliangalia docu-series za mtangazaji wa show katika televisheni nchini Marekani Wendy Williams ilizinduliwa mwishoni mwa wiki kupitia televisheni ya Lifetime na utajihisi vizuri, basi huenda hauko peke yako. Dokumentari yake iliyopewa jina Where is Wendy Williams ilionyeshwa kwa mara ya kwanza mwishoni mwa wiki na kuonyesha matukio mbalimbali ya mwendeshaji wa zamani wa show kuwa hakuonekana akiwa sawa na pia alikuwa mlevi. Meneja wake mara kadhaa alikuta chupa za pombe zimefichwa kwenye sehemu tofauti nyumbani kwake, tabia ambayo maprodusa wanasema iliwatia wasiwasi kila walipokuwa wakitengeneza vipindi vyake. Meneja huyo amesema kwamba kile ambacho hawakufahamu ni kwamba Wendy Williams alikuwa akiugua ugonjwa wa kupoteza fahamu, yani dementia, ambao umma ulifahamishwa wiki moja tu iliyopita. Sote tulikuwa na wasiwasi mkubwa sana kwa usalama wake. Kwa kweli mimi mwenyewe niliogopa kwamba angeanguka kwenye ghorofa kutokana na sababu kadhaa, alisema Erica Henson ambaye alikuwa producer mkuu wa show ya Wendy Williams. Henson alisema kuwa muda mfupi baada ya mtoto wa kiume wa Williams kuwafahamisha kwamba alikuwa anaugua dementia, walizima kamera mara moja. Kwa sasa nyota huyo wa televisheni anapewa uangalizi maalum wa kimatibabu, pia akisaidiwa kwenye majukumu yake ya kawaida kwenye kituo maalum cha kuwahudumia watu kama yeye ambacho hakijatangazwa. Kesi kuhusiana na mauaji wakati wa kutayarisha filamu ya Rust, ambapo Hannah Gutierrez Reed anashtakiwa kwa mauaji bila kukusudia na kuvuruga ushahidi, imeingia siku ya tano siku ya Jumatano pale meneja wa filamu na mpelelezi mkuu wa uchunguzi kutoka ofisi ya polisi ya Santa Fe wamekuwa wakitoa ushahidi juu ya usalama wa bunduki wakati wa kupiga picha kwenye filamu hiyo. Meneja huyo ambaye amesema hana hatia alieleza mbele ya jopo la mahakimu kwamba aliongeza usalama wa silaha zilizokuwa zinatumiwa kabla ya kutokea ajali ya kufyatulia bunduki na Alec Baldwin na kusababisha kifo cha mpiga filamu Halyna Hutchins, lakini kwa njia fulani hakuwa na taarifa za kutosha kabla ya kutokea ajali hiyo. Wakili wake Jason Bowles wakati wa kuhoji mara ya pili alimulika hali kwamba Baldwin aliruhusiwa kutembea na kuzungumza na wafanyakazi wa kutengeneza filamu hiyo mara tu baada ya ajali ya Oktoba 21 mwaka 2021, huku Gutierrez Reed alishikiliwa na ndani ya gari la polisi na kulindwa hata alipokuwa anakwenda msalani.
Every Bond film has that thing, the danger, but also the emotional punch.
Zaidi ya magari 15 ya nyota wa zamani wa filamu James Bond yamepangiwa kuwa kwenye maonyesho yaliyopewa jina Bond in Motion kwenye kumbukumbu ya kitaifa ya Sky hapa Washington DC. Yatafunguliwa mosi Machi. Meg Simmons ambaye ni mhifadhi wa vitu vya kale kwenye taasisi ya Eon Productions amesema kwamba mbali na magari pia kutakuwa na boti miongoni mwa vifaa vingine vilivyotumiwa na James Bond kucheza filamu zilizompa umaarufu mkubwa wa kimataifa.
And we have 17 vehicles in this exhibit. They range from
Tuna magari 17 kwenye maonyesho haya, zikiwemo boti pamoja na vifaa vingine vya kuruka angani. Baadhi vilitengenezwa mahususi kwa ajili ya kutumika kwenye movie za Bond. Hatutaweza kuziona kwingine kokote kule.
Ulikuwa mpango wenye changamoto za aina yake. Tupo ghorofa ya 3 katika ukumbi wa maonyesho. Ilikuwa kazi ngumu sana kuzikarabati pamoja na kuzipandisha hapa.
big, heavy, messy things, but
Ukumbi huu wa vitu vya kale haujawahi kuwa na maonyesho kwenye eneo hili. Kuna ukarabati mwingi sana uliohitajika kufanyika. Ilichukua juhudi za timu nzima.
engineering that had to be figured out. So it really was a team effort in every.
The vehicles here are from two different sources. Some of them are from Eon's archive.
Magari yaliyopo hapa ni kutoka kwenye maeneo mawili. Baadhi ni kutoka kwenye hifadhi ya EON, yakiwa yamesafirishwa kutoka Uingereza hadi hapa nchini Marekani kwa mara ya kwanza. Mengine ni kutoka kwenye wakfu wa Ian Fleming.
Eon let go years ago.
Hebu sasa mara moja tuingie kwenye maswala ya spoti, ambapo kijana mmoja kutoka kijiji cha Fort Taitai kilichoko karibu na mji wa Pointe-Noire huko Jamhuri ya Kongo amekumbatia mchezo wa kickboxing kwa utashi mkubwa. Jordan Nkounkou anasema kwamba ndoto yake ni kuwa bingwa wa kickboxing akiwakilisha jamii yake kimataifa.
Hapa ni Fontiti, moja ya vitongoji maskini sana vya Pointe Noire, mji mkuu wa kiuchumi wa Jamhuri ya Kongo. Jordan Nkounkou huwa anafanya mazoezi kila siku. Wakati alipokuwa mdogo, Nkounkou mwenye umri wa miaka 25 alishuhudia rafiki zake wengi wakiingia kwenye uhuni na dawa za kulevya, wakati baadhi yao wakipoteza maisha. Licha ya maisha yake kuwa magumu, hakuacha ndoto yake. Nkounkou anasema kwamba analenga kuwa siku moja atakuwa bingwa katika mchezo wa kickboxing ili awaonyeshe vijana kutoka jamii yake kwamba hakuna kisichowezekana. Anasema kwamba ndoto yake ni kuwa mchezaji wa kimataifa wa kickboxing licha ya kwamba hakuna mashindano yaliyopo kwa sasa. Hata hivyo, yeye huendelea na mazoezi yake kwa matumaini kwamba siku moja atajipatia riziki kutokana na riadha.
C'est d'être international. Parce que tel que là, je suis valeureux, il n'y a pas de compétition de kickboxing.
Ndoto yangu ni kuwa mchezaji wa kimataifa wa kickboxing. Nipo kwenye timu ya Red Devil, lakini hakuna mashindano ya kickboxing kwa sasa.
Mais je m'efforce moi de faire les entraînements tout le temps et de sortir pour mon pays, pour être un joueur international et de manger au fait de ce que je fais.
Mimi hufanya mazoezi ili kupata uzoefu wa kunifikisha kwenye viwango vya kimataifa ili niweze kujipatia riziki kupitia kwenye mchezo huu.
En fait, de manger au fait à travers du sport que je fais.
Akiwa mtoto wa kwanza katika familia ya watoto watano, Nkounkou anaishi na mama yake bila kuwa na baba. Ili kusaidia familia yake, alifanya kazi ya ulinzi kwa muda akilipwa takriban dola 150 kwa mwezi. Hivi karibuni alipoteza ajira yake. Sasa hivi wakati wake mwingi unatumika kwenye soko ambako yeye hupakia mizigo na kupata dola 1 hadi 3 kila siku. Baada ya hapo, Nkounkou anasema kwamba yeye huelekea kwenye uwanja wa mazoezi wa kilabu cha michezo cha Tiger ili kufanya mazoezi.
Malgré tout, il y a des gens qui me critiquent, mais toi tu fais le sport ici, au fond, ça ne paie pas, mais je ne gère pas ça.
Licha ya ukosoaji mwingi kutoka kwa watu pamoja na matamshi kwamba mchezo huu hauwezi kumlisha yeyote nchini Kongo na kwamba nahitaji kuuacha, mimi huendelea bila kuwasikiliza kwa kuwa nina ndoto na malengo ya kufikia. Mimi hufanya mazoezi kila siku.
L'école un peu après, c'est fini.
Kwenye kitongoji cha Fontiti ambako vijana wengi huishi kwenye maisha ya uhuni, Nkounkou huwa akiwarai kujiunga na kickboxing. Msichana huyu mwenye umri wa miaka 14 aligundua kwamba anapenda kickboxing kutokana na Nkounkou.
La personne qui m'a vraiment poussée à faire le sport, c'est mon champion Jordan. Je le voyais souvent au quartier faire le sport, ça m'intéressait vraiment.
Nilimuona Nkounkou akicheza spoti yake hapa kijijini na nilivutiwa.
J'étais vite partie près de lui pour me montrer comment faire le sport.
Siku moja nilimkaribia na kumwomba nionyeshe.
Tout comme j'aimais ça aussi avec c'est pour cela qu'il m'abandonné, il s'entraînait.
Alinipeleka kwenye klabu cha Tiger ambacho anafanyia mazoezi na tangu wakati huo nimekuwa nikija hapa kwa mazoezi pia.
C'est ici, au Club Tiger. Donc c'est ça aussi qui m'a poussée à faire le sport. Il m'a aussi aidé à m'entraîner aussi un peu.
Nick Nvongu Mananga ni kocha wa Nkounkou kwenye kilabu cha Tiger. Anasema kwamba ilikuwa fursa kubwa kuona Nkounkou akishiriki kwenye mashindano ya ndani ya kickboxing na kushinda mara 9 kwenye mechi 11. Mananga anaamini kuwa Nkounkou ana uwezo wa kufikia ndoto yake iwapo atapewa nafasi. Parase Mananga anasema kuwa kila anayemfunza anagundua kwamba yupo sawa kimwili kama inavyohitajika kwenye mchezo huo. Hata hivyo, kuna safari kubwa kwa kickboxing kupata umaarufu nchini Kongo kwa kuwa hakuna uungaji mkono mkubwa wala mashindano yanayofanyika ili kutoa nafasi kwa wanariadha kuonyesha ujuzi wao.
Licha ya changamoto zilizopo, Nkounkou ana matumaini kwamba siku moja wakala wa kutafuta talanta watamgundua na kumpa nafasi ya kung'aa kwenye mchezo huo.
Na tunapoendelea kuadhimisha historia ya mtu mweusi mwezi huu hapa Marekani, wiki hii tunaangazia maonyesho yanayoendelea mjini Los Angeles, ambapo wasanii mbalimbali weusi wanaeleza kuhusu maisha yao wakati wakikulia hapa Marekani. Hebu tuwasikie.
Msanii kutoka New York Guy Stanley Pilochi anasema kwamba series yake ya Give Us Our Followers inasherehekea utamaduni wa Wamarekani weusi.
As a kid, I used to go to museums all the time, and I used to see portraits of white people, and never portraits of black or brown people, portraits that look like me.
Wakati nikiwa mdogo nilitembelea kumbi za makumbusho mara nyingi na niliona picha za wazungu na wala sikuona watu weusi au wa rangi nyingine, yaani picha ya watu kama mimi, na kwa hivyo niliamua kutoa heshima kwa ajili yetu.
So I decided to honor us.
Pilochi ni mmoja wa wasanii wanaowakilisha wabunifu weusi kwenye show ya sanaa ya Los Angeles. Kwenye mchezo wa kuigiza wa Playtime, Gregory Saint Amand anatoa tathmini ya watoto wasio wazungu wanapokulia hapa Marekani.
The idea also of the colors balancing against the black and white portraiture.
Lengo hapa ni kuonyesha rangi zinazoruka kutoka kwenye picha yenye sehemu nyeupe na nyeusi.
My thing is, like, you walk into a room, nobody knows who you are, they perceive you a certain way, but once you open your mouth, that
Nachojaribu kusema ni sawa na kuingia kwenye chumba bila kutambuliwa hadi pale utakapofungua mdomo wako ambao utafichua utu wako na kuwa ngao dhidi ya jamii.
shows your personality, and that becomes your armor against society.
Wewe ni mmoja wao, lakini utu wao ni huu.
You're not just one of them, but you're this person. So all my work kind of plays with that.
Kazi zangu zinaangazia hilo.
O'Neil Scott mwenye asili ya Jamaica anaangazia kumbukumbu za utotoni ambapo anakumbuka kuhamia Marekani na kukumbana na maisha mapya.
Jamaican-born O'Neil Scott reflects on childhood memories of immigrating to the United States and finding his way in a new country.
O'Neil anasema kwamba sawa na Wamarekani weusi ni vyema kuelewa namna utakavyojibeba maishani. Ni mojawapo ya mambo tunayoyafikiria kila siku. Tuliwaza kila mara kwenye fikra zetu kuhusu wengine wanavyotuona. Msanii Seron Green anasema kuwa Wamarekani weusi wanashuhudia kutoonekana au kuonekana zaidi. Anasema kwamba kwake anafikiri kuwa tunaonekana zaidi kwa kuwa ulimwengu umefunzwa kuwa mtu mweusi ni hatari. Kwa upande wa kutoonekana, anasema kuwa hilo halishuhudii sana. Tanya Wedmaier, mmiliki wa ukumbi wa maonyesho huko Brooklyn na ambaye alikuwa mmoja wa kupanga maonyesho ya Brooklyn, anasema kwamba kuwawakilisha watu weusi kwenye maonyesho kunainua hadhi ya jamii yote. Wasanii hao wote kutoka New York wanatumai kwamba wataendeleza ujumbe kwa vizazi vijavyo wakati wakitembelea programu za wanafunzi za baada ya darasa ili kuwasaidia kujitengenezea picha zao.
Basi hapo ndipo tunafika mwisho wa Zulia Jekundu hivi leo kutoka hapa Washington DC. Jina langu Harrison Kamau, na hadi wiki ijayo, kwa heri ya kuonana. Basi usikose kutazama vipindi vyetu vingine kupitia majukwaa yetu ya VOA Swahili kwenye Facebook, X, Instagram na kwenye voaswahili.com. Ciao.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.